Tuesday, lobby groups have urged stakeholders towards the need to build a fairer, more equitable society and fight social injustices and protect the underserved through activism. Bunge la Mwananchi leadership has vowed to continue championing for equal economic, education and workplace opportunities for all Kenyans.
And Bunge la Mwananchi, the current president is going to revive the Social Activism Day. We shall be observing it every 20th until the entire Kenya. And on that day, we shall have a specific theme for that particular day, the day of social activism.
We shall make sure that every month we hold it, and we hold that as a session, and we make it sacred so that we can discuss issues that are pertaining common mwananchi. And we shall be doing it every month so that we can reflect on anything that we have achieved. Ndio mahali tunaona hatuja achieve, tunajaribu kuangalia tunaweza achieve aje.
Ukizungumzia mambo ya chakula, ni lazima kila nchi duniani, kote duniani, iwe na kitu inaitwa nini? Iwe na kitu inaitwa national security na food security. Kenya hatunanga food security. Nenda Tanzania hawana njaa, nenda Uganda hawana njaa, nenda Ethiopia hawana njaa, na Kenya mbona tuna njaa? Kwani hii zoni yetu ni mbaya kuliko hiyo nchi zote imezunguka? Kwani sisi ndio tunalaana? Hiyo ni kukosa akili, na ndiposa tumesema ni lazima, ikiwa kama mzee wako ama kiongozi wako ajielewi, usilale hapo, amka uonyeshe njia.